Kansa. Kansa ni moja ya magonjwa ambayo yanaaminika kuwa huwa hayaponi. Lakini nataka nikwambie, nimeombea watu wengi kansa wamepona. Mmoja wapo ni nesi mmoja ambaye tuko naye pale Dodoma. Amepona kansa. Lakini wengi wamepona kansa. Kuna vidonda vya tumbo. Wewe ambaye unasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo. Malaria isiyoisha. Njoo mbele ukiwa umenyosha mikono yako na muamini Mungu, Mungu asiyeshindwa, Mungu asiyeshindwa. Kama ni ukimwi, inawezekana, inawezekana, inawezekana. Unapofika piga magoti hapo, piga magoti, inua mikono yako. Kama ni ukimwi, kama ni vidonda vya tumbo, kama ni kansa. Vidonda vya tumbo, wako watu wengi sana, wako watu wengi. Hauwezi kula maharage. Soda ya Coca-Cola ndiyo kabisa. Pilipili. Baada ya maombi ya leo, ninakuagiza uende ukale pilipili kama una vidonda vya tumbo, na vidonda hivyo havitakusumbua tena. Jesus, Jesus, Jesus. Wewe usiogope, jichanganye humo humo. Humo humo tu, humo humo, wewe ingia humo. Kwa jina la Yesu. Jesus, Jesus, Jesus. Na nyinyi mnazoea kunyoshea watu vidole. Fumbeni macho yenu. Acha kuangalia watu. Kuna watu wengine wana matatizo yao, halafu wanaangalia matatizo ya wengine. Bwana Yesu, watendee muujiza watu hawa. Pengine tatizo lake limekuwa sugu, pengine vidonda vya tumbo vimekuwa vya muda mrefu, pengine shida yake imekuwepo hata hajui atapata msaada wapi. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu mtenda miujiza, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, Mungu kaonekane kwa watu hawa, uwatendee Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Mungu uliyenitumia, watu wengi wakapona vidonda vya tumbo, watu wengi wakapona ukimwi, watu wengi wakafunguliwa, watu wengi wakawekwa huru. Hata wale ambao hata leo wengine nimewaombea hapa kwa magonjwa mbalimbali wakafunguliwa. Na hawa Bwana usiwapite nitakapokuwa nikiweka mikono yangu na kuwaombea watu hawa, Bwana ukawatembelee, Bwana ukawaonekanie kwa jina la Yesu. Kapakashakatokorobokoria mekapakashakatokorobokoborirabakandarabakori. Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Mungu mwenye uwezo, kwa nguvu zako, jinsi ninaweka mikono yangu, watu hao wafunguliwe. Jinsi naweka mikono hii, watu hao waponywe katika shida walio nayo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja mpe sawasawa na imani yake, sawasawa na imani yako upokee kwa jina la Yesu Kristo, sawasawa na kuamini kwako upokee kwa jina la Yesu. Mungu akutendee na iwe kwako kama unavyohitaji, na upokee kama unavyohitaji kwa jina la Yesu. Nakubariki kwa jina la Yesu. Natangaza uzima, ninatangaza uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe ugonjwa, achia maisha ya huyu baba, achia maisha ya huyu mama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ama
Uzima katika mwili wako, uzima katika mwili wako kwa jina la Yesu.
ikienda kule kwenye spika nazingua.
Vidonda vya tumbo visiwepo tena, ibaki kuwa ni historia. Watu hawa kwamba waliombewa, kwamba waliwekewa mikono, ijulikane leo kwamba yuko Mungu anayeponya. Haya, simama sasa pale ulipo, simama, inua mikono, anza kumshukuru Mungu. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Anza kusema asante Yesu, asante Yesu, Nakushukuru nimeombewa. Pigeni kelele, mbona mnanong'ona? Mbona mnaishiwa maneno? Kuna mwingine haongei. Piga kelele, ndivyo ambavyo unapokea uponyaji. Haya, anzeni kurukaruka, zunguka huo uwanja wote ni wa kwako. Sauti zenu sisisikii. Ongeza volume. Weka namba 7. Weka namba 8. Wengine hamuongei, mbona mnaongeaga na waume zenu nyumbani? Ongeza sauti, sema asante Yesu, nakushukuru, nimeombewa, nimeombewa. Unajua mambo ya Mungu unakuwa kama kichaa vile, kama vile watu hawakuelewi. Aya, rukeni, rukeni. Wewe fanye ninalokuambia. Mariamu akawaambia, lolote atakalowaambia lifanyeni, lolote atakalowaambia lifanyeni, lolote atakalowaambia lifanyeni. Haya, mbona mkimbii? Mwingine akimbie mpaka